Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV. Leo kunako Nyundo Sports ni mimi tena Linyo 169 aka Kaka Presenter ambaye nakwenda kukuletea habari ambazo zimeweza kushika hatamu ama kutake headlines tofauti tofauti za mitandao ya kijamii ikiwemo kule Facebook, WhatsApp, Twitter pamoja na Instagram pamoja na huku YouTube, ambako unachotakiwa kufanya ni kuweza kusubscribe channel yetu ya Nyundo TV ili kuweza kupata habari zote papo hapo tu punde zitakapojili. Kubwa zaidi ambalo linakwenda kutokea hivi sasa ama ambalo tutakwenda kulizungumza ni juu ya kile ambacho kinakwenda kujiri mnamo tarehe ya kesho juu ya siku ya mwananchi, ambapo rasmi sasa wametangaza uwepo wa Pitso Mosimane. Kocha Pitso Mosimane kuelekea kilele cha siku ya mwananchi 2022 atafanya mafunzo ya mpira na watoto na kufanya mkutano na waandishi wa habari wote wa mnakaribishwa Ijumaa ya tarehe 5 saa 4 asubuhi viwanja vya Gymkhana. Kesho tarehe 5 atafanya mafunzo ya mpira miguu na watoto na kufanya mkutano na waandishi wa habari wote mnakaribishwa, huku Yanga wenyewe wakijinasibu kuwa wameleta kocha wa Afrika, kocha ambaye ameweza kufanya mapinduzi makubwa kwenye soka la Afrika, na pengine kuna namna ambayo watakwenda kufanya naye kazi ama kuandaa mazingira mazuri ya kikazi baada ya kocha huyo kuachana na timu ya Al Ahly ya Cairo kule nchini Misri. Pitso Mosimane ambaye anasifika kwa weledi wake mkubwa na uchezaji na ufundishaji wake, ukufunzi wake mkubwa ambao umekuwa ukiwa favor sana baadhi ya timu ikiwemo Mamelodi Sundowns ambao walifanikiwa kufanya vizuri kwenye ligi ya kwao SuperSport League pamoja na ligi ya mabingwa, na baadaye akatimkia zake kule Al Ahly ambako aliweka historia ya kuchukua kombe la klabu bingwa mara mbili mfululizo na kuingia fainali ya tatu na baadaye kulikosa kombe hilo dhidi ya Wydad Casablanca. Pitso Mosimane, kocha ambaye amekuwa akitolewa macho na vilabu vingi vikubwa barani Afrika na nje ya Afrika. Watu wengi wamekuwa wakitamani kufanya naye kazi, lakini atakuwepo siku ya kilele cha mwananchi na hakuna ambaye anatambua ni makubaliano gani ambayo wamekubaliana baina ya wananchi na Pitso Mosimane kuelekea siku hiyo, ama ni Pitso Mosimane anakuja na programu ya aina gani, lakini kubwa zaidi wananchi wamepanga kufanya surprise za kutosha, na pengine kuna kubwa ambalo linakuja kiasi cha kwamba wameamua kulificha ficha paka hapo baadaye. Na jana tulishuhudia kocha Nasreddine Nabi ambaye ameweza kusaini mkataba mpya na timu ya Young Africans mnamo saa 6:01, huku Cedric Kaze bado hajaonekana mazoezini wala kuonekana akisaini mkataba mpya. Hivyo hiyo imeibua sintofahamu na maswali mengi, pengine huenda Pitso Mosimane na Nasreddine Nabi kuwa miongoni mwa watu ambao watakaofanya kazi pamoja, kisha Cedric Kaze kwenda Geita Gold ama either kushushwa kwenye timu ya vijana ili kuweza kukuza vipaji vya vijana akishirikiana na Mwinyi Zahera. Unaonaje ama unafikiriaje ama mtazamo wako uko vipi endapo Pitso Mosimane pamoja na Nasreddine Nabi wakiweka muunganiko wao wa pamoja kwenye timu ya Young Africans? Je, unaiona wapi Yanga ama unaona mpira wa aina gani? Mpira la aina gani ambao utakwenda kuchezwa ambako Pitso Mosimane ni fundi wa ukufunzi ambaye anaweza kupambana vizuri kwenye klabu bingwa Afrika ambako wameshaweza kuchukua makombe mawili na kufanya vizuri kwa muda mrefu kwenye tasnia, kwenye eneo hilo la ukocha kupitia klabu tofauti tofauti kama Mamelodi Sundowns, Al Ahly pengine. Na siku ya mwananchi ni siku ambayo yenye surprise za kutosha, hivyo na kusi wewe mpenzi mwanachama ama shabiki wa mpira wa miguu usikae mbali na Nyundo TV ambao tutaweza kuleta tukio hilo live kabisa hapa hapa YouTube. Tunachotakiwa kufanya ni kuweza kusubscribe tu na kubonyeza alama ya kengele kisha kuweza kupata matukio yote papo hapo punde yatakapokuwa yanajiri.
PITSO MOSIMANE kupitia waandishi wa habari ameweza kuzungumza pia mengi ambayo amekuwa akivutiwa zaidi na soka la Tanzania, na pengine soka la Tanzania limekuwa likikua kila siku, hivyo anavutiwa kuja kufanya kazi siku moja nchini Tanzania na klabu mojawapo ya nchini Tanzania, na ameona juhudi ambazo zinafanywa na watu ambao wa Tanzania ikiwemo mashabiki na viongozi wa mpira miguu wa Tanzania ili kulikuza soka hili, ikiwemo kuleta wachezaji kutoka sehemu tofauti tofauti hali zaidi na kutengeneza miundombinu bora zaidi ya mpira wa miguu. Mbali na changamoto ambazo zinapitiwa, amesema changamoto sehemu zote zipo, mahali popote pale huwa zinakuwepo, ila kubwa zaidi ni kwa namna gani ambavyo utakabiliana nazo kufikia malengo yako na ili kuweza kufika pale ambako ulipokuwa unahitaji kufika. Pitso pia ameongeza kwamba kuna wachezaji wengi wenye umri mdogo ambao wanacheza vizuri ila wanakosa nafasi, pia wanakosa malezi bora ya kimpira kiasi ya kwamba wanashindwa kufanikiwa ama kupata nafasi katika baadhi ya club ama sehemu tofauti tofauti. Baada ya kusema hayo, PITSO MOSIMANE, waandishi walikuwa na maswali mengi zaidi ambayo walimuuliza na alikuwa akiendelea kujibu na anaendelea kujibu maswali hayo. Nitakuletea full interview ya PITSO MOSIMANE akizungumza hayo yote, ila hii ni utangulizi wa kile alichokisema na taswira ama mwanga wa kile ambacho kinakwenda kutokea siku ya Mwananchi baada ya kutangaza watu ambao watakuwepo siku hiyo ya Mwananchi. Moja ya watu ni hao baada ya kutangaza wasanii, kwa hiyo special appearance atakuwa PITSO MOSIMANE ambaye atakwenda kuwa kama special appearance kwenye siku ya Mwananchi. Huku burudani nyingi zikiendelea kukwezwa, zikiendelea kutangazwa na zikiendelea kuongezwa kwenye siku ya Mwananchi, tukishuhudia pia wasanii tofauti tofauti ikiwemo Mimi Mars, Sajay, Chege Chigunda, TMK Wanaume, namzungumzia pia Madi Rais wa Manzese, na wengine tofauti tofauti, huku kubwa zaidi likitoka kwa msanii wa kizazi kipya ambaye anafanya vizuri zaidi, ni King of Old School, King of New School. Hapa namzungumzia Omari ama wengi hupenda kumuita Mari O. Pia naye atakuwepo na amepewa dhamana ya kutoa wimbo ambao utaibeba timu ya Yanga kuelekea msimu mpya wa 2022 2023. Engineer Hersi, rais mpya wa Young Africans, amekuwa akipambana zaidi kuweka mazingira ambayo yatakuwa rafiki kimpira wa miguu na kuweza kufanya timu hiyo kuwa inafanya vizuri na kuwa ya kisasa zaidi, na hivyo ndivyo ambavyo inatakiwa, na pengine ni mwanga pekee ambao unaweza kuonekana, na hii ni baada ya kupiga panga baadhi ya watu na sasa anapachika watu ambao wako sahihi. Je, PITSO MOSIMANE tutegemee kumuona Young Africans ama kuna lipi ambalo linaendelea baina yake na Young Africans? Maswali hayo alikuwa akiulizwa engineer, ila amesema siku ya Mwananchi ndo jibu pekee ambalo litakwenda kujidhihirisha. Hivyo nikutakia kila la heri kwenye ufuatiliaji wa kila update ambayo tunaitoa. Usisahau kufika siku ya Mwananchi ili kuweza kupata update ya moja kwa moja pale dimbani kwa Mkapa mnamo tarehe 6 Agosti 2022. Shukrani.